Bismillahi rahmani rahim. Babu thani wa thalathin, mlango wa 32. Almal'ununa al-arba, waliolaaniwa wanne. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema hadathani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinisimulia au aliniambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, bi arba'i kalimatin, kwa mambo manne. Jambo la kwanza, laana Allahu man dhabaha li ghairi llah, amemlani Mwenyezi Mungu yule mwenye kuchinja si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, walaana Allahu man laana walidaihi, amemlani Mwenyezi Mungu yule mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Jambo la tatu, walaana Allahu man awa muhdithan, na amemlani Mwenyezi Mungu yule mwenye kumtetea au mwenye kumlinda muovu. Jambo la nne, walaana Allahu man ghayyara manara al-ard, amemlani Mwenyezi Mungu yule mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Muslim. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Laana Allahu, allanu atardu walibtiadi, laana maana yake ni kufukuzwa na kuwekwa mbali, min rahmatillahi, na rehma za Mwenyezi Mungu. Man dhabaha li ghairi llah taqarraba bidhabhi lil asnami, amejikurubisha kuchinja kwa ajili ya masanamu, au al-awliya, au kwa ajili ya mawali, au salihina, au kwa ajili ya watu wema, au aljinni, au kwa ajili ya majini, au ghairihim, au wengineo. Laana walidaihi, almuradu biha, makusudio yake abuhu wa ummuhu, baba yake na mama yake, wa inalau, hata kama wakipanda, maana yake babu, bibi na wengineo. Sawaun bashara laanahuma, sawasawa amewaelekezea moja kwa moja laana zao, au tasababa fihi, au amesababisha ndani yake, biayal'an walidai shakhs, kwa kule kuwalani wazazi wa mtu, fayaruddu alaihi bimithli, basi na yeye akarudisha kama mfano wake. Awa muhdithan, hama janiban, amemkinga pembezoni mwake au amemtetea, au radhiya bibida, au ameridhia juu ya uzushi anaoufanya, wadafa an sahibiha, na amemtetea rafiki yake. Ghayyara manara al-ard, azala al-alamatu, ameondosha alama, allati tufassilu baina alhuquqi, ambazo zinatenganisha kati ya haki, fil ardhi, katika ardhi. Au ghayyara makanaha, au amebadilisha sehemu yake, bitakdimi, kwa kusogeza mbele, au taakhiri, au kusogeza nyuma, liyajurra ala haqi ghairihi, ili aweze kuvuta haki ya mwingine. Anasirul maudhuu, vipengele vya mada. Al-a'malu al-mutawaidu fa'iluha bil'anati llahi fil hadithi, matendo yenye kuahidiwa mfanyaji wake laana za Mwenyezi Mungu katika hadithi. Al-la'nu min Allah, laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huwa tardu wal ibtiadi an rahmatihi, ni kufukuzwa na kutengwa au kuwekwa mbali na rehma zake. Wal a'malu almutawaidu fa'iluha bil'anati llahi, na matendo yenye kuahidiwa mfanyaji wake laana za Mwenyezi Mungu, fi hadha alhadith, katika hii hadithi, hiya, nayo ni awalan, la kwanza, adhabihu li ghairi llah, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Thaniyan, la pili, allanu lwalidaini, kuwalani wazazi wawili. Wa hadha qad yaqa'u bi ihda surataini, na hili linaweza likatokea kwa sura mbili. Alif, sura ya A, allanu almubashara, laana za kuwaelekezea moja kwa moja. Wa huwa ayuwajiha alwalidaini billana, nayo ni kuwaelekezea wazazi wawili laana.
Ba, sura ya ba, allanu bitasabbubi, laana za kusababisha. Ka ayalana rajulu aba rajulin akhar, kama vile mtu kumlani baba wa mtu mwingine. Fayalanu abahu, basi na yeye akamlani baba yake. Thalithan, la tatu, iwaul muhdith, kumtetea muovu au mzushi. Ai, maana yake hama mujriman, amemtetea muovu. Ayukhadha minhu alhaq, kuchukuliwa kutoka kwake haki, alladhi wajaba alaihi, ambayo imewajibika juu yake. Walmuhdith, na mzushi au muovu, huwa man ahdatha shay'an, naye ni yule ambaye amezua kitu, yajibu fihi haqullah, inatakiwa au imewajibika ndani yake haki ya Mwenyezi Mungu. Rabi'an, la nne, taghayyara manara al-ardh, amebadilisha mipaka ya ardhi. Hiya alamatu wal hududu al-ardh, nazo ni alama na mipaka ya ardhi, wa maalimiha, na majulisho yake. Adhabihu lighairi llahi a'dhamu anwa'i al-i'tidai, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni aina kubwa za uadui. Al-arba'u al-madhkurati fil hadithi, mambo manne yaliyoelezwa katika hadithi. Anwa'in min al-i'tidai, ni aina za uadui. Waqad ibtadaa bi'adhamiha, na hakika ameanza na kubwa yake. Wa huwa al-i'tidai ala haqqi llah, nayo ni uadui juu ya haki ya Mwenyezi Mungu. Bidhabhi lighairihi, kwa kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Thumma al-i'tidai ala haqqi alwalidaini, kisha uadui juu ya haki za wazazi wawili. Thumma al-i'tidai ala nnasi, kisha uadui juu ya watu. Bihimayati ma yajrimu bihaqihim, kwa kumkinga au kumtetea yule anayedhulumu haki zao. Thumma al-i'tidai ala al-huquqi al-mutaalliqati bil-ardhi, kisha uadui juu ya haki zinazofungamana na ardhi. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.